Hayo ni kwamba imeibuka kwamba serikali bado haijabaini dhahiri shahiri utambuzi kamili wa mshukiwa mauaji ya wagonjwa wawili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta KNH. Haya yamejiri katika mahakama ya Kibera ambapo wapelelezi wa serikali wanaendelea kufumbua fumbo la Kennedy Kalombotole ni nani, familia yake iko wapi na kwao ni wapi. Hakimu Daisy Mutai ameamuru azuiliwe kwa siku 10 chini ya uangalizi mkali wa polisi huku akipokea matibabu. Laban Shaban sasa anaarifu.
Utambulisho wa mwanamume anayedaiwa kuhusika na mauaji ya watu wawili hospitalini Kenyatta bado ni kitendawili. Kennedy Kalombotole, kama hilo jina ni jina lake halisi, ni mtuhumiwa mkuu wa mauaji ya kikatili ya Gilbert Kinyua na Edward Maingi Ndegwa, wote wakiangamizwa hospitalini. Alipofika katika mahakama ya Kibera Alhamisi, ilibainika kuwa pengine serikali iko gizani kuhusu utambulisho wake wa kweli. Hana kitambulisho, hana familia inayofahamika kotini, wala hana nyumba.
There are no known relatives. It would then become hard to trace the suspect, even for purposes of conclusion of investigations.
Hakimu Daisy Mutai aliamuru aendelee kuzuiwa kwa siku 10 zaidi hospitalini Mbagathi akipokea matibabu. Hii ni baada ya mahakama kuarifiwa kuwa mtuhumiwa anahitaji matibabu kwani anaugua kisukari na kifafa. Koti ilitupilia mbali maombi ya kutaka Kalombotole arejeshwe hospitalini Kenyatta, hakimu akisema inasalia kuwa eneo la uhalifu. Kulingana na KNH, Kalombotole alipokewa katika chumba cha wagonjwa mahututi mwaka 2022 akiwa hana makao na familia inayojulikana na kituo hicho cha afya. Aliendelea kukaa hospitalini hata baada ya kupona. Usimamizi wa KNH awali ulitangaza kuwa juhudi zote za kumtambua kutumia alama za vidole ama kupachika habari kwa umma mitandaoni ziligonga mwamba. Tuliwasukuma mawakili wa Kalombotole kujua mteja wao ni nani hasa.
The court files were filed using a name, and that is his name. So any other thing saying someone saying that his identity is not known, it's far from the truth. The families are there, but we are yet to come across them.
Nobody can just suddenly drop down from the heavens at the age of 30 with no family, no home, no identity. But the insinuation that he is an alien is an insult.
Kesi inayomkabili mshukiwa wa mauaji Kennedy Kalombotole inazidi kuwa kitendawili. Makazi yake, utambuzi wake, familia yake, zote zikibakia kizungumkuti kwa sasa. Laban Shaban, NTV, kutoka mahakama ya Kibera, Nairobi.